Ushuru wa mafuta ya Kenya uko juu ya, I mean, umezidi
bei yenyewe.
Bei yenyewe.
Ehe, manake kama mafuta tunaweza kununua shilingi 70.
Mafuta saizi tukinunua kitu shilingi 48 utakuta ushuru ni kitu shilingi
80.
60 na kitu. So unakuta ya kwamba ushuru, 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 ushuru
Lakini taifa linahitaji ushuru ndio lisonge kwa maendeleo.
umemaliza kabisa. Sasa hii yote inamfikia mwananchi mtumizi wa mafuta yale, na si wale tu wana deal na mafuta directly, maana kama kuna manufacturer, kama kuna mtu ambaye analima shamba na mafuta, kama kuna usafiri ambao unahusishwa pale, wote wanaongeza bei ya bidhaa, wanaongeza bei za huduma. Sasa unakuta ya kwamba hizi pesa zote zinamkalia mwananchi mwenyewe. So ni ushuru tu, si ati chochote. Hii mafuta inapitia, ikifika Mombasa, inafika Mombasa, inapita, inaenda Inaenda Ethiopia, inaenda Rwanda, inaenda Uganda, na kule ni mafuta ni bei rahisi, na already kuna cost ya kupeleka na gari.
Ethiopia.